Haleluya, mtazamaji, majina yangu ni Mchungaji Sammy Karanja, ninahudumu na kanisa la Kenya Assemblies of God sehemu ambayo inaitwa Langas, na naamini ya kwamba mtazamaji umekuwa wa baraka kwangu wakati wote ambapo tunaingia katika neno. Ningetaka kuchukua fursa hii kumshukuru Bishop John Kamau Mark ambaye ni bishop wa kanisa la Kenya Assemblies of God ambaye amekuwa mwombezi mkubwa katika huduma hii. Mungu aweze kumbariki. Sasa nataka tuingie katika neno, na leo nakuletea neno kwenye kitabu cha Samueli wa pili 10 kuanzia mstari wa kwanza. Na niko na swali moja tu ambalo ningetaka kukuuliza, na ningetaka kabla haujanijibu, tukimaliza neno utaweza kunijibu vizuri. Nataka nikuulize, who is your friend? Rafiki yako ni nani? Neno hilo ambalo nimelitaja katika Samueli wa pili 10, nitakapokuwa nasoma maneno hayo, kuna mstari ambao labda nitauruka kidogo, na naamini ya kwamba kwa sababu uko na Biblia wewe utaweza kuisoma zaidi. Kuna neno nililiona pale katika mstari wa 4, na hilo neno nataka wewe mwenyewe utajisomea kwa sababu mimi sitalisoma. Nasema hivyo ndio mtazamaji uwe na nafasi mzuri ya kufanya research ya Bible yako. Neno linasema mstari wa kwanza hivi: ikawa baada ya mfalme wa wana wa Amori akafa, akamiliki Hanuni mwanawe mahali pake. Naye Daudi akasema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahashi kama babaye alivyonitendea wema mimi. Basi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi wake ili kumtuliza kwa habari za babaye. Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni, lakini wakuu wa wana wa Amoni, mstari wa 3 hapo, wakamwambia Hanuni bwana wao, je, waona ya kuwa Daudi amemheshimu babayo kwa kutuma kwako wafariji? Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wake kwako ili kuangalia mji na kuupeleleza na kuuangamiza? Basi Hanuni akawatoa hao watumishi wa Daudi, akawanyoa nusu ya ndevu zao, akawakatia nguo zao katikati. Hata kuna neno ambalo sitasoma hapo, akawatoa waende zao. Mstari huu wa 4 ambao nimesema kuna mistari ambayo sitaweza kuisoma hapo, mstari wa 4 kuna neno limetajwa ambalo nilipokuwa nataka kulisoma nikakumbuka pia baba yangu mzazi na mama yangu ni watazamaji, lakini wawe kwa Biblia yako najua ukilisoma halitakuwa na uzito wakati unapolisoma. Hadithi hii ambayo tumeisoma ni ya huyu mfalme alikuwa akiitwa Nahashi. Siku ikafika mfalme Nahashi akaaga dunia. Baada ya kuaga dunia, akamwacha kijana wake aliyekuwa akiitwa Hanuni awe mfalme kwa niaba yake. Daudi aliposikia habari za kifo cha mfalme Nahashi, akatuma wajumbe wapeleke faraja kwa mfalme Hanuni ambaye sasa amekuwa mfalme na baba yake ameondoka dunia. Mpenzi unayenitazama siku ya leo, ni kawaida ya Kiafrika, sisi wa Afrika, wakati rafiki yako ameondokewa na mzazi, kwenda kumfariji na kumpelekea faraja. Rafiki zetu kule mashambani huwa wanabeba viondoo ama gunia ya mahindi, gunia ya viazi, wanapeleka nyumba ambayo imefiwa kwa sababu ya kupeleka faraja. Habari hiyo ndiyo imetendeka mahali hapa.
Daudi amesikia kwamba rafiki yangu Nahashi amekufa, amemwachia ufalme kijana wake alikuwa akiitwa Hanuni. Akatuma wajumbe waende wapeleke faraja. Habari hii ni mzuri tunapoisoma, lakini wajumbe wa Daudi walipochukua fedha na mali, wakachukua vyakula, wakaziweka katika farasi, waende wapeleke ujumbe wa mfalme Daudi kwa mfalme Hanuni ambaye alikuwa kijana wa mfalme. Wamwambie pole kwa sababu babako amekuacha. Penzi mtazamaji, wajumbe walipofika katika mji huu ambao Hanuni ni mfalme, neno linasema walipokaribishwa na Hanuni hawa wajumbe, wale waliokuwa marafiki wa Hanuni, waliokuwa wakuu wa jeshi, wakuu wa uongozi wa taifa hili, wakamwendea Hanuni kijana mfalme. Na hapo ndipo ujumbe wangu siku ya leo unakujia, ya kwamba who is your friend? Rafiki yako ni nani? Leo hii tuna marafiki wengi ambao tunawaita marafiki, na watu hawa tumewafanya kuwa washauri wetu. Hawa ndio wanaotupea mwelekeo wa maisha wakati mwingine. Hawa marafiki ambao wametuzunguka, na kila wakati tunapotaka msaada tunapata kuona hawa ndio watu wa kukimbilia kutupa msaada. Hanuni aliwaita mabalozi wake, akawaita majirani wake, akawaita wazee waliokuwa marafiki wake wa karibu, akawaomba ushauri, nao wakamshauri. Neno linasema ni ya kwamba wakamwambia, zawadi hizi ulizoletewa na Daudi sio halali. Lakini ukweli ni kwamba Daudi alikuwa ametuma wajumbe na faraja za haki, faraja za halali. Waliokuwa wakijiita marafiki wa Hanuni walipoona zawadi zilizoletwa, wakaona fedha zilizoletwa. Na usisahau mtazamaji, mfalme Nahashi aliyekufa alikuwa rafiki wa Daudi, na huyu kijana alijua ya kwamba rafiki wa babake ni Daudi na wote ni wafalme. Lakini imefika wakati wa faraja. Hanuni mfalme aliyechukua mamlaka sasa ameletewa ushauri na watu wengine, na wakamwambia, hizi zawadi unazoletewa sio nzuri na sio za haki. Neno linaniambia wakamwambia Hanuni mfalme, watu hawa ni majasusi, hawa ni maspies, wamekuja kuchunguza mji wetu. Daudi amewatuma waje wazunguke taifa letu, wajue njia zetu, wajue culture yetu, wajue maisha yetu, ile wanapokuja kutuvamia waweze kutuangamiza. Naye Hanuni mfalme akawauliza, haya basi tufanye nini? Sikiliza vile walivyomshauri. Neno linasema waliweza kumshauri Hanuni, hawa ambao tunawaita marafiki, wakampea ushauri mbaya, wakamwelekeza kwa ushauri usiokuwa mwema. Na niposa swali langu siku ya leo, who is your friend? Rafiki yako ni nani? Katika biashara, katika maisha yako ya huduma, katika jirani ambao mnaishi pamoja, rafiki yako unayemfungulia moyo ni nani? Moyo wako ni wa dhamana sana.
Kabla upatiane moyo wako kwa mtu kama rafiki, moyo wako ni wa dhamana. Neno linasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Unapomwaminia mtu moyo wako, unapomwaminia mtu maisha yako, na hivi kwamba unamuita rafiki, ya kwamba hauwezi chukua hatua katika maisha kabla haujaomba ushauri kwa mtu. Omba Mungu sana akusaidie. Ni nani huyo amekuzunguka? Kwa sababu watu hawa walimwambia Hanuni, sasa huu ndio ushauri, watu hawa ni majasusi. Wakawashika. Na ukumbuke zawadi za Daudi hawakurudi nazo. Kama kulikuwa na unga walikula, kama kulikuwa na ng'ombe walichinja wakala, kama kulikuwa na mbuzi mnono walimchinja wakala, na baadaye wakawashika wale walioleta ujumbe wa faraja. Neno linasema walikuwa wazee wenye ndevu nzuri, wakachukua makasi wakakata ndevu zao pande moja. Hili ni neno liko kwenye hiki kitabu tumesoma, Samueli wa pili 10. Wakawanyoa ndevu upande mmoja wakaziweka chini. Alafu lile neno nilikuambia kwamba silisomi kwa sababu kulitaja ni vigumu. Mstari wa 4, chukua Biblia yako usome mstari wa 4. Inasema ya kwamba wakachukua kanzu zao za hao walioleta faraja, wakazikata kuanzia hapa kwenye kiuno, wakakata mpaka chini, wakatoa aibu, wakawaweka aibu ya kutosha. Alafu baadaye wakawaachilia na wakawaambia rudini Israeli. Hebu nikwambie mtazamaji, katika Israeli nywele na ndevu zilikuwa ni ishara ya heshima na urembo. Wakati sasa wamenyolewa ndevu saidi moja na nguo zao za kanzu safi zimekatwa na wameambiwa rudini Israeli, walipokuwa wanarejea aibu ilikuwa imewajaa. Na hivi leo mtazamaji, kuna aibu ambayo unaipitia, na sio kwa sababu ya watu wengine, ni watu waliojiita marafiki, waliokuwa marafiki wako wa karibu, wakakumisadvise. Kama siku ya leo tunapoangalia katika mataifa mengi katika Afrika, yule president ambaye amekalia kiti sio yeye anatawala nchi, ni washauri waliomzunguka. Na ndiposa nataka kumshauri hata na kiongozi anayenisikiliza, labda wewe ni governor ama wewe ni MCA, jina lako laweza kuwa nzuri, lakini watu wanaokuzunguka ni wrong number. Tunasema huyu kiongozi ni mzuri, lakini foot soldiers wake sio watu wazuri. Wanapokuwa kule nje hawaongei mazuri yako, na ndiposa uongozi wako sasa unaanza kuangamia. Next time ukisimama kwa hicho kiti, hatutakupea kura, sio kwa sababu wewe ni mbaya, lakini marafiki uliowaweka kama trustee wakuzunguke kule kwa ground mambo ni tofauti. Na ndiposa ujumbe wa siku ya leo nimekuja nikuulize, who is your friend? Rafiki yako ni nani? Kabla haujataja ni nani, nataka uangalie qualifications za rafiki mzuri, na wewe ndio utakayejichunguzia ujue na uniambie rafiki yako ni nani. Leo ninakumbuka watumishi wa Mungu wengi waliotiwa mafuta, waliopakwa mafuta, wakapakwa wakang'ara kabisa, lakini kwa sababu ya kuzungukwa na manafiki, watu majasusi wanafiki, maisha ya huduma zao imeisha. Watu wengine mnaonitazama, mlikuwa wahuduma wazuri kanisani, lakini mlipotoa mioyo yenu kwa marafiki, mlipofungua roho zenu kwa marafiki, mwisho wenu ulianzia pale. Sisemi usiwe na rafiki, Lakini nataka rafiki wako atoke kwa Mungu, uende katika maombi upate breakthrough ya kumuita mtu rafiki, kwa sababu sio wote waliokuzunguka wana nia nzuri na wewe. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo na kusema ati rafiki ya mtu akigeuka awe adui, anakuwa mbaya zaidi hata yako wewe mwenyewe, kwa sababu afadhali kupigwa na adui, kwa sababu adui anakupiga kutoka nyuma, anakukimbiza nyuma, lakini rafiki anakupiga mezani, anakupiga kwenye chakula mezani, anakuangamiza wakati wa kukula. Wacha nikupe ujumbe siku ya leo. Watu hawa ambao tumewasoma walipopewa aibu ya maisha, wakanyolewa ndevu zao, wakakatwa kanzu zao. Na kuna mtu ananitazama leo hii, kuna ndevu zako zimenyolewa, heshima yako imeondolewa. Kumbuka wazee wa Israeli walilea ndevu kama ishara ya urembo wao, kama ishara ya utukufu wao. Na mkumbuka Samsoni aliyeambiwa na Mungu ya kwamba katika maisha yako wembe usipite kwenye kichwa chako, kwa sababu nguvu zako ziko kwenye nywele zako. Na hata siku ya leo kuna mama ambaye ananitazama, na ninapoongea kuhusu nywele anajua dhamana ya nywele. Mtu akitaka kukuaibisha mama na aweke aibu kwenye maisha yako, anyoe nywele yako ubaki kiparaa. Siku hiyo ndio utajua udhamana wa nywele ya mwanamke. Na hata sisi wazee, wakati mwingine unakuta vijana wa kisasa wanalea nywele ambazo wanaziita rasta. Anapoambiwa kanisani anyoe, anaamua afadhali awache kanisa, lakini asiguzwe kichwa chake. Anadhamini nywele yake sana. Sasa hawa wazee wamerudishwa Israeli, wanaelekea Israeli wakiwa wamenyolewa ndevu na upara saidi moja. Haleluya! Nakumbuka walimu wetu tukiwa primary school, wakati mwingine tuliambiwa Jumatatu mje kama mumenyoa nywele, lakini kwa sababu ya ugaidi wa vijana tulikuwa tunakuja bado nywele ni chafu na hazijanyolewa. So njia moja ambayo walimu walikuwa wanatumia siku hiyo ni kuchukua makasi, wanakunyoa saidi moja, wananyoa laini mbili pande hii, wananyoa laini mbili hapa. Sasa ile aibu, kesho lazima unyoe nywele kwa sababu umewekwa aibu. Na mimi ninaona walimu wetu ni kama walikuwa wamesoma mistari hii katika Samueli wa pili 10, kwa sababu wazee hawa wa Israeli nywele upande moja zimeng'olewa na sasa wameambiwa warudi katika Israeli. Sasa nisikilize, nikwambie kilichofuata baada ya hii aibu. Daudi alipoletewa ujumbe ya kwamba Hanuni ameweka aibu katika wazee waliopeleka ujumbe wa amani, Daudi akahuzunika moyoni mwake, akatumana ujumbe kwa wale wazee, akawaambia, ingieni Jeriko, mkae katika huo mji wa Jeriko hadi ndevu zenu zitakapomea, kwa sababu hamwezi ingia Israeli kama ndevu zenu zimeng'olewa, mtaleta aibu katika Israeli. Na ukumbuke ni ushauri wa marafiki. Sasa nisikilize, walipokaa Jeriko, hesabu yangu inaniambia hivi. Mimi mwenyewe katika kichwa changu ninamtembelea kinyozi wangu kila baada ya wiki mbili, lakini ndevu ndiyo maana zimee na zitoshane na zile zingine, kwa sababu zimenyolewa saidi moja. Pande hii hakuna ndevu, ndiyo zimee zifike zitoshane. Labda iliwachukua mwaka ama miezi mingi. Na hiyo ndiyo msikilizaji umepitia. Baada ya kupeana moyo wako katika marafiki wabaya, walikunyoa heshima yako, wakaondoa hadhi yako, wakaweka aibu kwa maisha yako. Ulipomwambia rafiki, niko na kidonda hapa kwenye kichwa, ndiyo maana sitoangi kofia. Huyo rafiki alipoondoa hiyo siri, aibu hiyo imekupata. Hivi ndivyo Waisraeli wanafanya. Wanaona wazee waliopeleka ujumbe wa amani wanarudi katika aibu. Daudi akagoja ili wazee ndevu zimee. Wazee hawa walikaa Jeriko siku nyingi.
Kiasi ya kwamba waliweza kuteseka wakigoja ndevu zao ziweze kumea. Mtazamaji wangu, acha nikwambie, unaposoma neno hili, haleluya, najua unarudisha mawazo yako nyuma, mahali ambapo ulipeana moyo wako ukidhani ya kwamba ni marafiki wazuri. Kwa Mungu tu ndiyo kuna tumaini. Na ingetaka nikuambie, kabla haujapeana moyo wako kwa mtu, ni vizuri upeane kwa Mungu kwanza. Peana moyo wako kwa Mungu, kwa sababu mikononi mwa Mungu tuko salama. Nataka nikueleze habari za mtumishi wa Mungu huyu ambaye alikuwa akiitwa Samsoni. Samsoni wakati mmoja alipoambiwa na Mungu ya kwamba nguvu zake ziko kwenye nywele zake. Neno linasema waliokuwa maadui wa Israeli wakati huo waliweza kumshika Samsoni kwa kupitia msichana ambaye alikuwa akiitwa Delaila, na kwa sababu ya kumuonyesha mapenzi ya uongo akatoa siri yake na ikajulikana nguvu ziko kwenye nywele. Mahali ambapo nakuelekeza ni hapa. Wakati Samsoni amenyolewa nywele zake zote na zimewekwa chini na macho yake yameng'olewa, hapo ndipo wakajua aliyejifanya kuwa rafiki kumbe hakuwa rafiki wa ukweli. Alikuwa anatafuta siri ya moyo ili aone mahali atakamata moyo wangu na kuuangamiza. Na ninawaombea watazamaji siku ya leo, si Mungu awapee roho wa kuelewa ni nani huyu ambaye amekuzunguka. Mchungaji unayenitazama siku ya leo, si Mungu akusaidie kuwajua wanaokuzunguka ni akina nani, wale ambao wanakuchekesha wakati mambo ni mazuri, wale ambao wanakuhug na kukupea kifua kushoto kulia wakati mambo ni mazuri, na mambo yanapoanza kuharibika wanatoa sura zao vizuri, wanaanza kujulikana ni marafiki wa aina gani. Sasa Delaila amemsaliti Samsoni. Haleluya, kanisa la Bwana. Amemsaliti Samsoni baada ya kucheka pamoja, baada ya kukula unono pamoja, baada ya kufurahia siku nyingi. Sasa Delaila ameamua kukaa chini aangalie Samsoni akiteswa. Samsoni ameanza kuwa kicheko katika jamii. Hebu imagine, Wafilisti wanashika Samsoni, wameita mkutano mkubwa kwenye chumba cha maajabu. Kama ingekuwa ni Kenya, labda ingekuwa mojawapo ya viwanja ambazo zinatambulikana katika taifa letu. Na hapo ndipo Samsoni sasa analetwa aweze kuonyeshwa vile ambavyo anacheza. Aibu imepata Israeli, ikawa ni aibu sasa Israeli waaibike. Lakini Mungu wetu ni mwema, kwa sababu wakati Samsoni amekuwa kicheko kwa kusalitiwa na yule Delaila, bado upendo wa Mungu kwa Samsoni ulikuwa mwingi. Yeye alipata nafasi moja ya kuomba mbele za Bwana. Na hapo ndipo namalizia ujumbe wangu mpendwa, ya kwamba katika aibu ulionayo upate tu nafasi ya kumulilia Bwana tena. Yule mtu uliyemtrust sana, uliyemwamini kazini, alikusaliti na leo hii ameharibu hata jamii yako. Haleluya! Ombi ambalo nakuletea siku ya leo, upate nafasi moja ya kumuita Mungu tena, upate nafasi ya kulilia Mungu. Neno linaniambia katika Waamuzi 16 ya kwamba Samsoni akainuka mbele za Mungu na akamuita Mungu tena, akamwambia Mungu, ninakuita, niondolee aibu hii, nirejeshe nguvu zangu kidogo, nijilipishie kisasi kwa ajili ya macho yangu, kwa ajili ya Israeli. Sisi hatutaitisha nguvu za kujilipishia kisasi, lakini tutamuuliza Mungu atuondolee aibu ambayo imetupata. Mpenzi mtazamaji, Mungu akasikia ombi la Samsoni, na neno linasema kwa ajili ya hekima ya Mungu, Samsoni akaenda akamuuliza mtu aliyekuwa karibu naye, nasikia mikono yangu nataka kujishikilia katika pillars za hii nyumba.
Aliposhika pillars za nyumba, nataka nikwambie mtazamaji, Mungu akampea another chance. Mungu akampea nafasi ya pili, akaitingiza ile nyumba, nayo Israeli ikaondolewa aibu. Nami nakuombea siku ya leo ya kwamba Mungu akupe nguvu mpya, akuondolee aibu ambayo umeletewa na wale uliowatumainia, wale uliowaamini na kuwafanya marafiki. Mahali ambapo tumesoma Samueli wa pili mstari wa 10, neno linasema ukiteremka pale ya kwamba Daudi alifika mahali pa kutaka kulipisha kisasi, akaandaa jeshi lake, akaelekea wafalme waliokuwa wamepanga njama ya kuwaaibisha Israeli. Kwa siku moja Daudi aliwaua watu na jeshi wa magari 7,000. The same day akaua wapanda farasi 40,000 kwa sababu ya hasira ya kulipiza kisasi, kwa sababu alitenda wema akatendewa mabaya. Nami nimeamua siku ya leo, kisasi ni kwa Bwana. Kuna Mungu ambaye anaweza kutulipizia kisasi kwa wale waliosalitiwa na marafiki. Siku ya leo nawaletea ujumbe, may God renew your strength. Kabla haujasema who is your friend, may God renew your strength kuanzia siku ya leo. Na aibu ulioletewa, nywele ulizonyolewa ambazo zilikuwa heshima yako, kazi uliofutwa kwa sababu ya fitina ya marafiki, huduma ambayo uliwacha kwa sababu ya watu marafiki waliojifanya marafiki wakakusaliti, wakabadilisha maisha yako. Nataka siku ya leo Mungu akurejeshe nguvu mpya, Mungu akuinue tena, ndevu zako zimee tena, nywele yako imee tena, na heshima ya Mungu ikuwe juu yako. Na huu ndio wimbo ambao utaimba, haleluya, ya kwamba ni vema namna gani mafuta yakimwagika juu ya kichwa cha Haroni, yakiteremuka kutoka nywele zake kwenye ndevu zake hadi kwenye kanzu yake, mafuta ya Mungu yakiteremuka. Na huu uwe ndio ushuhuda wako kuanzia siku ya leo. Jehova akupe heshima tena, Jehova akuinue tena, Jehova akubariki tena, na heshima yako irudi katika jina la Yesu. Na kuombea heshima irudi, na kuombea baraka za Bwana, na kuombea uinuliwe tena katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen and amen. Ni Mchungaji Sami Karanja kutoka kanisa la Kenya Assemblies of God Langas. Mungu awabariki. Tukutane wiki ijayo kwenye kipindi Neno la Wakati. Amen.